Una funguo nyingi sana kaka.
Yes, unajua tena Ziki. Yeah, Ziki bwana.
Kwa Aziz Ki. Ndio lazima una funguo nyingi hivi.
Azizi mafunguo.
Kila moja ina kazi yake hapa.
Kila mmoja na kazi yake.
Bila kusahau filimbi ipo pia.
Hii filimbi, huu funguo wa gari na huu hapa, huu funguo za nyumbani.
Sawa, hongera kwa alama tatu za leo.
Asante, na mimi niwapongeze nyinyi kwa kufika kuripoti matukio ya michezo hapa Singida.
Shukrani sana. Niambie umeshuhudia dakika 90 za namna gani kwenye mchezo wa leo Dodoma Jiji dhidi ya chama lako Yanga Sports Club?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Si nani hao ndugu zetu ambao Dodoma Jiji walipata nafasi wakashindwa kutumia, Yanga tukapata nafasi tukazitumia. Kwa hiyo tuseme kwa kweli mimi niwapongeze wachezaji wa Yanga benchi pamoja na benchi la ufundi na viongozi na mashabiki wote ambao tumejitokeza kwa wingi kwenye uwanja hapa Singida. Na niwashauri tu viongozi wa Yanga, ikiwezekana mchezo mwingine tuulete tena hapa Singida, kwa sababu nimeona mwitikio wa wana Singida ni mzuri, watu wamekuja uwanjani wengi, watu wameipokea Yanga vizuri, tumecheza vizuri. Tofauti na mashabiki wa Dar es Salaam walio wengi hawafiki uwanjani, sijajua tunakwama wapi. Kwa hiyo mimi ikiwezekana, ili ni kama ombi kwa viongozi, ikiwezekana baadhi ya mechi za ligi nyingi tupeleke mkoani, kwa sababu mashabiki wa Dar wengi hawataki kufika uwanjani, hatujajua shida ni nini. Wao wanapenda tu kukaa kwenye mitandao, tena baadhi ya wengi wanakuwa wanapenda kushangilia matokeo, sio kushangilia mpira au kushangilia timu. Kwa hiyo mashabiki tunaoishi Dar es Salaam, kwa sababu mimi mwenyewe naishi Dar es Salaam, naishi Wazo Hill, niseme tu kwamba tujitafakari kwa pamoja, kwa nini walio watu wengi, kwa nini ule uwanja wa Taifa asilimia kubwa kwenye mechi za ligi tunakuwa hatuendi kwa wingi zaidi, hasa tunapokuwa tunacheza na hizi timu ndogo ndogo zaidi. Naona? Kwa hiyo tuseme tujitafakari. Tukishapata majibu nadhani tutatua hilo tatizo. Lakini niwapongeze mashabiki wa mikoani, kwa mfano hapa Singida na mikoa mingine ambayo tumekuwa tukizunguka, wamekuwa wakisupport timu vizuri sana.
Tuwekane sawa hapo kwenye unaposema kwamba Yanga anapokwenda kucheza na hizi timu ndogo ndogo. Timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC, mimi naamini kwamba ni timu kubwa na ina uwezo na ndio maana ikashiriki katika ligi kuu ya NBC. Tuzungumzie sasa kuhusiana na utofauti wa mchezo huu wa leo ambao umeuona hapa katika dimba la CCM Liti mkoani Singida.
Utofauti ni kwamba unajua mechi ya mkoani ni mkoani, mechi ya Dar es Salaam ni Dar es Salaam. Kwanza Dar es Salaam hali ya hewa tofauti na mkoani. Jambo la pili, viwanja vya mikoani tofauti na viwanja vya na uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam. Uwanja wa Taifa ule kama unafahamu una nyasi bandia, kapeti ile, mpira ukipigwa unaburuzika vizuri, unatembea vizuri, pasi na hesabu, na ukubwa wa uwanja wenyewe una 120, tofauti na viwanja vya mikoani. Ukiutoa ule uwanja wa Gwambina ambao katika vipimo una 120 pia kama uwanja wa Mkapa. Lakini kwa viwanja vingine kuna tofauti kidogo. Kwa hata wanapocheza mkoani tofauti na wanapocheza Dar, hasa kipindi cha masika. Ikitokea unacheza mkoani alafu mvua inanyesha, wenyewe mliona pale mpira tuliokuwa tunacheza siku ile pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, mechi ambayo tulicheza dhidi ya Geita Gold kama sikosei. Kwa kweli wenyewe mliona mpira unapiga kwenye maji hautembei na nini. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo za viwanja vya mikoani. Sasa utofauti wa mechi zile na hizi ni huo. Lakini nirudi kwenye pointi ya msingi kwenye swali lako ambalo umeniuliza, ambalo yani utofauti wa kucheza mechi zile, umesema timu zote zinazoshiriki ligi kuu ni timu kubwa. Nimesema utofauti wake, zipo kubwa, alafu kuna kubwa zaidi na kuna ndogo zaidi. No, na zile timu ambazo ndogo zaidi, timu ikiwa ndogo zaidi Mayele huwa anazifunga goli mbili mbili. Unaona? Kwa hiyo ukiona wewe kama timu yako kupitia mtazamaji wa Mpenja TV, namaanisha kama timu yako ishai kufungwa na Fiston Kalala Mayele magoli mawili kwenye mechi moja, ujue upo katika kundi la katika timu ndogo za ligi kuu hapa Tanzania. Na kama hujawahi kufungwa na Mayele katika magoli mawili kwenye mchezo mmoja, basi timu yako ipo katika kundi la wakubwa wa hapa Tanzania wanaoshiriki ligi kuu. Lakini kama timu yako haijawahi kufungwa na Mayele, wewe ni kidume. Na mimi naamini nchi hii hakuna timu ambayo haijafungwa na Mayele.
Sawa, niambie kuhusiana na magoli ambayo kafunga Fiston Kalala Mayele leo ambayo yametimiza idadi ya magoli 8.
Kwanza nimpongeze kwanza yeye Fiston Kalala Mayele.
Pia niwapongeze na wachezaji wenzake kwa sababu alikuwa hachezi peke yake na wachezaji wenzake ambao walikuwa wanasaidia kupambana kuhakikisha kumpa pasi anafunga hayo magoli. Nampongeza sana. Na kubwa la kusema, sisi Mayele tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kufanya vizuri katika mashindano yote ya ligi kuu, au afanikiwe kuchukua kiatu cha ufungaji bora, ikiwezekana achukue na ufungaji bora kule kombe la shirikisho. Yani naamini maombi ya Mwenyezi Mungu tutasikiliza.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.